Washa kwa sababu kuna mitego uliwekewa. Akamamini kwambie Yesu yuko hapa kwa ajili ya kusalimisha maisha yako. Kuzimu iliyokuvuta itakuachia, mitego ya mauti iliyokuvuta itakuachia, kamba za kuzimu zitakutapika, hata kama zimenasa tumbo lako, kila kitu kitaenda kuachiliwa. Haleluya! Wako watu wanapatwa na magonjwa, wanaambiwa mpaka sahi uko na dozi, uko hospitalini, umekuwa ni ugonjwa wako huo, unapona wiki afu wiki ifuatayo unaanza. Nikwambie tu mami, mtego wa mauti
Mtego wa mauti hausikilizagi waganga, huo mtego wa mauti unasikilizaga Yesu peke yake. Nasema kamba za kuzimu zilizokuzunguka, hata kama umeenda kwa waganga haiwezi kupa Yesu tu. Ukimpa Yesu leo maisha yako, hiyo kamba itakuachia, kwa sababu Yesu anayo mamlaka kuzimu hata mbinguni. Yesu anayo nguvu ya kukutoa kwenye hiyo mitego.
Ukimpa Yesu maisha yako jioni ya leo, huo mtego unakwenda kukuachia.
Waganga, haijalishi umezunguka kuombewa sehemu mbalimbali, lakini leo Yesu anataka kutolea hiyo kamba, anataka kutolea hiyo mauti inayotafuna mifupa yako. Umekuwa kama mwasilika, kumbe umemeza mitego ya mauti. Hiyo mitego imemeza afya yako, hiyo mitego imetafuna damu yako. Unakondeana tu momie, unakondeana tu dadie, unakondeana tu baba, kumbe ni mtego unatafuna afya yako. Leo chukua hatua ya kuja kwa Yesu. Nasema kila kamba
haitakaa kwenye maisha yako. Haleluya.
Wako watu sasa unanisikiliza, tumbo linakuwashawasha
kwa sababu kuna mitego ulimeza. Kuna watu sasa unanisikiliza, kifua kinabanabana kwa sababu kuna kamba za mauti umezungushiwa kifuani. Kuna muda ile kamba inakazwa, kifua kinabana. Kuna muda ile kamba inakazwa, kifua kinakosa pumzi kwa sababu ile kamba imekuzunguka kifuani. Lakini ukichukua hatua leo, Yesu ndiye Mwokozi, utaenda kuokoka na hiyo kamba. Kuachia kamba isikilizagi ushauri wa watu. Kamba za kuzimu zinatii Yesu. Nami nimemleta Yesu kwa hiyo boma yako, kwa hiyo mwili wako, kwa hiyo maisha yako. Nimemleta Yesu kwa hiyo familia yako iliyomeza mitego ya kuzimu. Ati baba, unabadilisha matatizo na ndoa yako, kwa sababu kuna mitego ya mauti inataka iwe ndoa yako, inataka iwe uchumi wako. Yako mambo yanakufa kwa sababu momii walikutegea mitego ya mauti. Baada ya kukamata mitego ya mauti, biashara zimekufa. Baada ya kukamatwa na hiyo mitego ya mauti, leo ndoa yako imekufa. Baada ya kukamatwa na mitego ya mauti, tumbo lako limekufa, lizai tena. Baada ya kukamatwa na hiyo mitego ya mauti, akili yako imechanganyikiwa, haukumbuki tena, akili yako imekufa, hauna kumbukumbu kabisa. Ukiingia ndani unafuata mwiko, unaleta maji, kwa sababu tayari ile mitego ya mauti imefyatua akili zako. Haleluya. Yako mambo yanakufa kufa kwenye maisha yako, kumbukumbu zinakufa kufa kwa sababu kuna mitego ya mauti imeua kumbukumbu zako. Leo itaenda kukuachia kama utachukua hatua ya kuja kwa Yesu. Yesu anahitaji mtu ampe maisha yake, sio maisha nusu nusu. Yesu anahitaji umkabidhi maisha yako ili akuokoe na hiyo kamba. Usipochukua